Wa walio hai. Tunakuwa tunaelewana maana yake, maana kuna wafu na walio hai.
Amina.
Sasa yeye anasema yeye ni Mungu wa walio hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutaenda kusoma Marko 12 mstari wa 27. Marko 12 mstari wa 27. Nasema yeye si Mungu wa wafu bali wa walio hai, hivyo mwapotea sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Narudia tena, neno la Mungu linasema yeye si Mungu wa wafu bali wa walio hai, hivyo mwapotea sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninapozungumzia kitu kilicho hai na kilichokufa, nadhani tunakuwa tunaelewana. Kitu kilichokufa ni kitu ambacho hakina chochote cha kufanya. Hapa tunajifunza kwamba kuhusu kitu kilicho hai. Ni dhahiri kuna watu tunatembea tayari mioyo yetu imekufa. Mioyo yetu imekufa kwa sababu ya mambo ya dunia. Tunajikita kwenye mambo ya dunia, tunasahau kwamba yeye Mungu aliye hai ametuambia kwenye neno lake yeye ni Mungu wa walio hai. Lakini wewe unatembea nafsi yako unakuta mtu nafsi ilishakufa ila mwili uko hai. Na Mungu ashughuliki na mwili, Mungu anashughulika na roho yako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukawa ulishakufa lakini hujitambui. Mwili uko hai ila roho yako ilishakufa kulingana na matendo yako unayokuwa unayafanya kwa muda huo. Neno la Mungu linatukumbusha kwamba Mungu mwenyewe anasema Mungu ashughuliki na mtu aliyekufa. Maana pale unapokufa, hata pale tunapokulilia jamani fulani amekufa, ni kwa upendo tu jinsi tulivyoishi na wewe, lakini pale unapokufa huna undugu tena na Mungu. Wewe huu mwili hauna undugu wowote na Mungu. Subiria ufufuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo wewe kama ulikuwa mtenda maovu duniani, hata mchungaji aje afanye ibada, umelala pale, aje afanye ibada ya kwamba naenda kufanya ibada msibani kwa fulani, sio kwamba nakuombea wewe uliyekufa. Lile neno ni kwa ajili ya sisi ambao tumebaki hai kwa muda huo.
Amina.
Ila tayari pale wewe na Mungu tayari mmeshamalizana na Mungu pale. Sisi kama sisi wa binadamu pale tunabaki tunasema ni fulani, lakini tayari pale ni limwili tu ambalo halina kazi yoyote mbele za Mungu. Nafsi yako imeshanyakuliwa. Kama ni ulikuwa mtenda mema, unaenda sehemu nzuri kwa Yesu, unaenda kustarehe na malaika wake, unaimba sifa huko mpaka siku ya mwisho. Kama ulikuwa mtenda maovu, umeshashuka kuzimu muda huo huo, ukaendelee kuungua mpaka siku hiyo ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo hapa neno la Mungu linatukumbusha kwamba tujiulize jioni ya leo, na nafsi yako, roho yako iko sehemu gani? Iko sehemu gani jioni ya leo? Iko sehemu ambayo ni ya maumivu, iko sehemu ambayo ni ya mateso, ni ya.